Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Moto hauzimwi kwa moto, bali moto huzimwa kwa baridi. Moto hauzimwi kwa moto, bali moto huzimwa kwa baridi. Mahali kwenye moto, ukisogeza mahali kwenye joto, ule moto hautazima. Lile joto litaufanya ule moto uendelee kuwaka. Lakini ukiuchukua moto, na ndio jambo la tatu inasema mahali penye moto huchochea moto, lakini mahali penye baridi upooza na moto wenyewe. Ukiuchukua moto ukaupeleka kwenye baridi, utapoa. Ukiuchukua moto ukaupeleka kwenye moto mwenzake, utakuwa moto mkubwa. Kwa hiyo mwanaume akija na maneno yake makali, usirudishe makali. Ukirudisha makali unarudisha moto. Rudisha baridi. Ndio maana hata kuna kwenye umeme kuna waya mwekundu na wa nini? Mwekundu na mweusi. Wale mafundi umeme wale. Mmoja unaitwa live na mwingine neutral. Kuna mmoja pale katika zile nyaya mbili kuna mmoja ndo usiguse. Mwekundu ule mbaya, ule ndo umebeba moto. Alafu kuna mwingine huko kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa umeme ubalance, lakini waya wenye moto ni mmoja. Kwa hiyo hata wenye umeme wamejua hivyo, hawatengenezi nyaya mbili zote nyekundu, moto na moto. Ili ubalance umeme uweze kubalance, usiunguze na vitu vyako, uwake. Kuna live na neutral. Kuna mmoja ni mkali, afu mmoja unajaribu ku neutralize, kuushusha. Kwa hiyo wamama, usimfokee mumeo. Mweleze kwa wakati mwafaka, lakini usimfokee kama unataka uwe naye milele. Jambo la pili, funguo ya pili, mwanaume anaguswa na mwanamke mwenye busara na maarifa. Mwanaume anaguswa na mwanamke mwenye busara na maarifa. Katika Mithali sura ya 5 mstari wa 2. Mithali 5:2 maandiko yanasema, upate kuilinda busara na midomo yako ihifadhi maarifa. Mwanaume anaguswa na mwanamke mwenye busara na maarifa. Lazima kama mwanamke ujue ni wakati gani wa kujibu, ni wakati gani wa kuongea, ni wakati gani wa kunyamaza, ni wakati gani wa kuomba hela za kitenge, ni wakati gani sio wa kuomba hela za kitenge hata kama unakihitaji kitenge. Ni wakati gani wa kuongea mambo haya, ni wakati gani sio wa kuongea mambo haya. Huko kwa mwanamke. Wanaume wanavyotoka huko kwenye makazi, kwenye shughuli, kwenye biashara, wanaweza kuja na mafrustration mengi, makolokolo yamewachanganya. Mahali pekee ambako anatarajia akifika atapata mahali kwa kutulizwa akili, maneno mazuri, utulivu mzuri, ni nyumbani kwa mke. Kwa hiyo lazima mke uwe na hekima, lazima mke uwe na maarifa, maarifa ya kujua nini ambacho natakiwa nifanye, maarifa ya kujua nini ambacho sitakiwi kukifanya. Uwe na maarifa. Mume anahitaji nini? Kumsoma mmeo, vitu anavyohitaji. Kumsoma mme wako ni aina gani ya maongezi anahitaji. Hayo ndio maarifa. Moja ya siri ya maarifa ni wanong'oneze wa mama. Kama unataka kujua button za kumpata mume, mwanaume anataka mwanamke anayemheshimu na kumuonyesha ya kwamba yeye ni wa maana pale nyumbani. Kumuonyesha mume kwamba ni wa tofauti pale nyumbani.
Hiyo iko kwenye waya ndani ya mwanaume, kwenye akili ya mwanaume. Anataka heshima, anataka aonyeshe kwamba ni wa thamani. Yaani anataka utambue uwepo wake. Sasa wamama wengi hawafanyi hiyo. Mwanaume anataka hata kama analeta vitu, ni wajibu wake kuleta chakula nyumbani, lakini anataka akija nyumbani mama aseme, he, Baba Mwasandube, umeleta leo, umenunua mchele jamani, he, kumbe na viazi umeleta, he, nilikuwa sijaona, kumbe na samaki. Wow. Unamfuata mwanaume kwa magoti kabisa, ndaga video. Mwanaume anataka aone kwamba umetambua uwepo wake, kwamba da, yani ama kuna raha kuolewa jamani. Anataka asikie hiyo. Tena ikiwezekana akileta vitu unaita mpaka watoto, jeshi zima. We nani Sekela njoo huko, we Kisa njoo huko, wewe Asokile njoo huko. Nendeni mkamwambie baba asante, ameleta viazi, ameleta nyama, ameleta samaki. Yani mnaenda kwa maandamano na watoto. Baba akiona hayo maandamano, kesho kesho kesho, hata kama alikuwa na kahela kakuficha ka akiba, atakatoa tena, atarudi tena na furushi, maana anajua atapokelewa kwa maandamano. Siku mume wako akilipa ada za watoto, usichukulie poa, usichukulie kawaida. Siku anakwambia nimetoka leo nimeshalipa ada ya fulani na fulani. He, umeshalipa na fulani. Nenda kwa magoti mwambie baba, Mungu akubariki. Asante mme wangu kwa kuwapenda watoto. Asante mme wangu kwa kuwajali watoto. Ita watoto wote. Nani wewe nani? Baba kashalipa ada. Nendeni mkamshukuru baba. Nendeni mkamshukuru baba. Nendeni mkamshukuru baba. Siku baba mume akikununulia kitu wewe mwanamke, ita mpaka watoto. Kamwambieni baba asante, amenipa hela za kwenda saluni. Kamwambieni baba asante, amenipa hela za kununua mafuta. Nakuta watoto wanaenda, baba, baba, asante kwa kumnunulia mama mafuta. Hiyo hakuna namna utamkosa mume wako, kwa sababu katika waya ya akili ya mwanaume anataka heshima, anataka atambulike. Yaani humu ndani ajulikane baba, kuna baba kweli. Usimchanganye baba na familia nzima. Baba ni wa tofauti. Unapomwandalia chakula mumeo wa mama, na hapa siri nyingine, unapomwandalia mumeo chakula, kama kwenye otipoti kuna vifinyango vya nyama 8, basi na pale nyumbani mko 4 au 5, basi katika vile vifinyango 8, 5 mpe baba peke yake. Kama kwenye otipoti kuna vifinyango 8 tu na mko 5, baba peke yake kwenye bakuli lake weka 1, 2, 3, 4, 5.
Alafu vinabaki vingapi? Vitatu. Ndio mgawane gawane nyinyi mliobakia. Nakwambia ukifanya hivyo, saa 10 kamili baba asharudi nyumbani. Siku ukichinja kuku, usimpe baba kafinyango kamoja mkagawana gawana. Katika kuku mzima ukishamkatakata, mwekee baba vipande kama vitatu hivi vya maana vikubwa. Weka mapaja mawili mwekee, lile likifua mwekee. Ninyi kuleni miguu, kichwa, utumbo. Kwa haraka haraka inaonekana kama ni uonevu. Kwa haraka haraka inaonekana kama hii sasa too much. Lakini hiyo ndio key ya kuishika moyo. Alafu kwa taarifa yako, mkimwekea vifinyango vitano katika vifinyango 8 na ninyi mkaanza kugawana gawana, ataishia kula viwili, atarudisha vitatu bila kumwambia. Vyote ni vyake, anawaona mnavyogawana vile vitatu, atasema mama nani, mama fulani, hebu ngoja, lete bakuli, lete bakuli. Atakweka viwili tu pembeni, vitatu vitarudi. Kwa hiyo utakuwa umepata vyote. Utakuwa umepata vifinyango vya nyama vimerudi na moyo wake pia umerudi. Lakini ukitangulia kuchukua vifinyango vyake, basi utavipata vile vifinyango, utaukosa moyo. Moyo wake utaukosa. Kwa hiyo hiyo ni trick ya kuushika moyo wa mume. Anataka aone unamjali. Anataka aone humu familia baba ndiye anathamini, baba amepewa heshima yake kama baba. Nyambara, Ngambako. Kama kuna vyombo vya kulia chakula, tafuta kikombe. Wa mama, nenda dukani, huko sokoni, katafute kikombe ambacho ni tofauti na vikombe vyote pale nyumbani. Usimpe mume wako chai kwenye kikombe cha plastiki. Jipinde, hata kama ni mara moja kwa mwaka. Sema nakaeka kahela hapa, siku nikija na kikombe, nataka ninunue bonge la kikombe. Likikombe zuri, kubwa. Sio kale ka kikombe baba anaongeza mara, kaongeza mara ya kwanza, kaongeza mara ya pili, kaongeza mara ya tatu. Kikombe kama kisoda. Weka bonge la kikombe la udongo, kikombe kama pipa. Yaani akipiga lile, akimaliza tu moja, yeye mwenyewe anapumua kwanza. Alafu unakitangaza kile kikombe kwenye familia. Dada, watoto, hiki ni kikombe cha baba. Kinapewa jina kabisa, kikombe cha baba, sahani ya baba, glasi ya baba. Hivyo vitu vijulikane, familia ijue kabisa, hiki kikombe cha baba, sahani ya baba, hii bakuli ya baba. Hata akiingia akikiona pale anasema kile pale kikombe changu.
Ile pale sahani yangu. Bas, mume atakupenda tu, kwa sababu mume anataka heshima, anataka aonyeshwe wa thamani. Zaburi 141 mstari wa 3, maandiko yanasema, E Bwana, weke mlinzi kinywani pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu. Zaburi 141 mstari wa 3. Weka mlinzi kinywani. Kazi ya mlinzi ni kudhibiti asiyetakiwa kutoka, kisichotakiwa kutoka kisitoke, kisichotakiwa kuingia kisiingie. Ndo kazi ya mlinzi. Sasa maandiko yanasema weka mlinzi mdomoni mwako. Kuna wakati mumeo anaweza akakwambia jambo, yani ukatamani kumpa jibu hilo litakalommaliza. Sasa weka mlinzi. Mlinzi azuie lile neno, ulirudishe ndani, yani umezee tu useme bahati yake ningemjibu, lakini uliachii. Ndio maana kuweka mlinzi kinywani, mngojezi mlangoni pa midomo yangu. Weka chujio. Maneno yanayotaka kutoka lazima uyachuje, kwamba hili likitoka hili lisitoke likaenda kujeruhi, likaenda kuumiza.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.